Mungu ni ufunguo wa nafsi zetu. Huyu towashi amefungwa ufahamu, ana Biblia kama hii, lakini anachokisoma ndani hakielewi. Kwa nini hakielewi? Kwa sababu nafsi imefungwa. Anatakiwa patikane kiongozi, mtumishi wa kumwelekeza kwamba hicho kilichoandikwa kina maana hii na hii. Tunaposema ni mwezi wa kuwafungua waliofungwa, tuna maana ya kwamba watu wengi wamefungwa katika mifumo ya neno. Watu hawaelewi misingi ya kiroho, watu hawaelewi mambo ya kimungu, na ndio maana uchafu unakuwa unaendelea ndani ya kanisa, kwa sababu watu hawaelewi neno. Wanatakiwa wafundishwe ili waelewe neno, kwa sababu neno ndio ufunguo. Filipo alimuuliza, je, unayosoma yanakuelewa? Manake unayaelewa? Angalia majibu ya huyu towashi, anasema nitaelewaje pasipo kueleweshwa? Nitaelewaje pasipo kuongozwa? Manake anatakiwa patikane mtu wa kulihubiri neno ili huyu aliyeshikilia Biblia aelewe. Kuwa na Biblia, kuwa Mkristo haina maana ya kwamba nafsi yako imekombolewa. Huyu jamani Mkristo, maandiko anasema alikuwa anaenda kuabudu. Ghafla kwenye gari anakutana Filipo, anaabudu nini? Anaabudu masanamu. Ni Mkristo lakini ana masanamu. Kwa hawa watu ambao wanaabudu masanamu lakini Wakristo wanatakiwa wahubiriwe neno liwafungue, wajue kwamba ile sanamu halitakiwi kuabudiwa. Jamaa na Biblia lakini haelewi. Hata alipojitokeza mchungaji, kiongozi wa kiroho, ndio anasema sasa nimeelewa, niko tayari kwa kubatizwa. Hajui kwa sababu mifumo ya neno ipo katika ulimwengu wa roho. Neno limefungwa katika roho. Kwa limewekwa neno kama mithali, linatakiwa lifunuliwe, lifunuliwe. Anayesoma anasoma kama gazeti, haelewi. Huu mwezi wa 10 lazima tuwafungue watu waliofungwa kwenye neno, waweze kuelewa neno la Mungu. Na mwenye kuwafungua hao watu ni wewe. Unatakiwa ulihubiri neno liingie kwa wingi, la sivyo hii dunia itakuwa na watu ambao wako kama towashi, wana Biblia lakini wazinifu, wana Biblia lakini makahaba, wana Biblia wanabeba lakini wamefungua baa, wana Biblia wanajiita Kristo lakini walevi, wamefungua viwanda vya bia lakini wana majina ya Ukristo wa Kristo. Hawajui. Anajua Kristo ni kuingia kanisani, utakatifu kanisani, hajui kama ni maisha. Kwa hiyo huyu jamaa yeye alikuwa anaenda kuabudu kama kawaida, lakini angalia matendo yake, anasoma neno halielewi. Tunapokuwa na Wakristo ambao hawataki kujifunza neno la Mungu, maana yake hao watu wanakuonyesha kwamba wamefungwa katika nafsi na wako tayari kuyafanya mambo ya shetani, kwa sababu hutaki kujifunza neno. Na ndio maana tumekuwa na Wakristo ambao wanazuia kuombewa, lakini hawataki neno. Unauliza, ndugu yangu, umekuja hapa kujiunga? Ah, sasa hao umekuja kufanya nini? Yesu alitaka watu wawe na ushirika, hataki watu kutembea tembea. Kutembea tembea ni mkahaba leo, leo hapa, kesho kule, leo hapa. Nataka watu ambao wana ushirika, wanaosema nimekuja nijifunze. Kwenye Matendo 2:2 na kuendelea, maandiko yanasema walipolisikia neno wakaokolewa, wakabatizwa. Baada ya kubatizwa wakarudi nyumbani, wakatengeneza ushirika, wakawa kidumu nyumba kwa nyumba. Hatutaki Makristo ambao wanatembea kama kahaba, leo kule, kesho kule, halina baba wa kiroho. Nataka tupate watu ambao wako tayari kujifunza ili neno liwafungue waelewe. Bila neno huwezi kuelewa. Neno ndio linalofungua ufahamu wako, nafsi yako inafunguliwa kwa neno. Towashi anasema sielewi chochote, japo Biblia ninayo. Hapo yamkini uelewi chochote, japo kanisa unakuja, japo Biblia unayo. Unatakiwa urudi hapo kufundisha msingi ya kiroho. Soma neno. Usikwepe neno la Mungu, usikwepe misingi ya kiroho. Nimeshatangaza kwamba tunatengeneza wavunaji, manake watendakazi kama